Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya mwaka 2021, na kama kawaida ambapo tunakutana kuweza kutazama yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo ndani ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020, na ni Uhondo Michezoni ya kwanza kabisa mara baada ya ile ya mwisho kukutana ndani ya tarehe 31 mwaka 2020, siku ya Disemba 2020. Mara baada ya kukutana kwa mara ya mwisho ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020, tukaweza kujuzana yaliyojiri katika upande wa mzima wa kimichezo. Lakini leo hii tunauanza mwaka kwa stori nyingine tofauti za kimichezo ambazo zimeweza kujiri na ni kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2021. Bila shaka kila jambo litakwenda sawa na ndani ya mwaka 2021 utakuwa pamoja nasi kwa yale mazuri na bora zaidi ambayo itakuwa nakujia ndani ya Uhondo Michezoni. Kubwa tu hakikisha unakuwa karibu nasi Uhondo TV. Kumbuka tu kusubscribe Uhondo TV na kubonyeza alama ya kengele kama bado hujaweza kufanya hivi, lakini pia utakuwa umefanya vizuri zaidi kama utalike, kucomment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo zinajiri hapa hapa Uhondo TV. Langu jina ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles, sambamba na Omar Hassan mzee wa Limbani. Omar Hassan, mambo vipi?
Mambo safi.
Happy New Year kwanza tunasema.
Na wewe pia ndugu yangu, kitu cha msingi tuendelee kupambana kuliongoza gurudumu.
Kabisa, na ndo kitu kikubwa ambacho bila shaka kinatuweka hapa, na basi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kufanya jukumu hilo ambalo ni kulisongesha gurudumu la Uhondo Michezoni ili liweze kwenda sawa zaidi. Leo hii ni Uhondo Michezoni kimataifa kwa ajili ya kujuza yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo huko ulimwenguni, kwa maana ya kimataifa tuweze kujua yapi ambayo yamejiri. Nataka kwenda kupitia msimamo ama misimamo ya ligi mbalimbali ambazo zinaendelea huko ughaibuni na mengine mengi ambayo yatakuwa bijiri huko ughaibuni, basi tutakuja kuyatazama. Tuanzie wapi?
Tunaanzia Uingereza. Ligi kuu soka nchini Uingereza kumekuwa kuna mwendelezo wa michezo mbalimbali. Unajua mwaka huu Uingereza mara nyingi huwa hawana yale mapumziko ya kuelekea kufunga mwaka na sikukuu za Christmas, lakini ligi zingine waga wanakuwa na ratibu hizo kutokana na changamoto ya ratiba kuwa imechelewa kuanza kwa msimu huu, imepelekea ligi kuwa na mwendelezo ule ule pasi na kupumzika. Si tu Uingereza ambao wamekuwa na utamaduni wa kuwa na mwendelezo wa ligi, lakini pia ligi zingine ikiwemo La Liga niona nao wameendelea kukiungurumisha. Lakini kwa Uingereza msimu huu inaonekana bado ni msimu ambao hauna mwenyewe, yani kwa maana ya michezo mpaka sasa hivi michezo takriban 16 wanaelekea michezo ya 17, lakini Manchester City na Manchester United, Aston Villa ni miongoni mwa timu ambazo zina pungufu ya michezo. Pia Everton nao wameongezeka kwa maana ya issue ya corona, na imepelekea baadhi ya mchezo kusogezwa mbele. Lakini kitu cha msingi zaidi kwamba Uingereza wameonyesha kwamba ligi haitokuwa na urahisi kusimama licha ya kuwa kuna maambukizi ya virusi vya COVID-19 ambavyo hivi ni vya corona ambavyo vinaeneza ugonjwa wa COVID-19 kwa mfumuko mpya wa virusi vipya, lakini wao wameonyesha kwamba yani mpaka itokee ile hatua wanasema ya kweli hapa kuna namna ya kusimamisha ligi. Manchester United wameonekana kuwa na kushtusha kidogo msimu huu wakiwa wamekuwa na mwendelezo mzuri sana wa michezo kadhaa ambao wamekuwa wakicheza, na kitu bora zaidi ni wamekuwa nacho msimu huu, na ukiangalia hata kwenye msimamo hapo wako nafasi ya pili na wakiwa wanataka kusogea juu zaidi, na wakiwa walipoteza mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Crystal Palace ambao ulionyesha kama hawako katika njia nzuri, lakini baada ya hapo wamekuwa wakipata njia nzuri ya kupita na imewasaidia kuibuka na ushindi katika michezo mbalimbali, lakini baadhi ya michezo pia wamekuwa wakitoka sare na wananufaika na sare ambazo Liverpool wameendelea kuzipata. Kwa hiyo leo watakuwa wako dimbani na kama wataibuka na ushindi, maana yake itawasaidia kusogea mbali zaidi. Kitu ambacho kinaleta maswali mengi ni kwamba je, hiki ambacho Manchester United wamekuwa nacho ni kitu cha kitakuwa na mwendelezo sahihi, kwa sababu ni timu ambayo imeshashuhudiwa ikiwa katika kiwango kizuri kucheza michezo karibu 10 kwa kiwango kimoja, ni kitu ambacho wamekuwa nacho hata mara baada ya Ole Gunnar Solskjaer kuchaguliwa kuwa kocha wa kuiongoza Manchester United. Lakini baada ya hapo kumekuwa kuna mwendelezo wa kusuasua. Je, hii fomu ambayo wamekuwa nayo hivi karibuni ni itawaletea kitu? Na changamoto kubwa ambayo Manchester United wanakumbwa nayo ni ubora wao katika michezo mikubwa. Yaani mechi kubwa zimekuwa si sehemu ya kufanya vizuri. Unaweza kurejea msimu huu dhidi ya Tottenham Hotspur walipoteza kwa kufunga mabao 6-1, pia dhidi ya Arsenal walipoteza tena wakiwa nyumbani kwa Arsenal kuvunja rekodi ambayo ilidumu kwa takriban miaka 14, ambao mara ya mwisho kuwafunga Manchester United Old Trafford ilikuwa ni 2006, ilikuwa bao la Emmanuel Adebayor, wakaja kuivunja kwa bao la Pierre-Emerick Aubameyang. Lakini nje ya hapo pia Ukiangalia mchezo wao dhidi ya Manchester City walienda sare ya bila kufungana, dhidi ya Chelsea walitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo imekuwa ni dhidi ya Leicester City walitoka sare ya mabao 2-2. Kwa hiyo imekuwa ni Manchester United ambayo inapata wakati mgumu katika mechi kubwa, na ndio mechi ambazo zina nafasi ya kuamua wao unakuwa bingwa kwa mazingira namna gani. Kitu cha pekee ambacho kinaweza kikanufaisha ni kwamba kuto kukutana na Liverpool kwa msimu huu. Kwa hiyo wakikutana huenda kwa sababu Manchester United wakishinda kiporo chao wanakutana wanadabu alama na Liverpool, kwa maana kukutana kuwa na alama sawa ni kitu ambacho kitawasaidia endapo watakapokutana na Manchester United. Endapo watawafunga wanaocheza na Aston Villa wanatakiwa wafunge bao 9-0 ili waweze kuongoza ligi, kwa maana hiyo ni wigo mkubwa sana wa mabao ambao wako na wao baina yao na Liverpool. Kwa ni kitu ambacho si rahisi kutokea, japo kimpira kinaweza kutokea, lakini nje hapo wana nafasi ya kuongoza ligi kama wataweza kuifunga Liverpool katika mchezo wa ligi ambao utakuja hapo mbele baada ya mchezo dhidi ya Aston Villa ambao utakuwa ni mchezo wa 16 kwa ratiba ya ligi, lakini kwa raundi itakuwa ni raundi ya 17 kwa maana ligi ambavyo inaenda na raundi ya kwanza na michezo takriban 19.
Tukienda kule Hispania, La Liga Santander, Atletico Madrid anaongoza akiwa na alama zake 35 michezo 14. Real Madrid nafasi ya pili alama zake 33 na Real Sociedad nafasi ya tatu alama 26. Barcelona nafasi ya sita alama 25. Hawa ni vigogo bwana, mambo magumu kweli kweli.
Hapo Atletico unajua kama umeangalia vizuri michezo yake hapo, yani michezo 10 zungumza ana michezo 14, alafu wenzake huko wakiangalia wanamfuatia wamemzidi
Atletico ana michezo 14, 16, Barcelona 15, wengine hao wote 16.
16. Kwa hiyo unaona anaongoza ligi akiwa na michezo miwili mkononi, maana yake yani Atletico sio kwamba wako bora sana, yani hawana ubora ule ambao unasema wanaonyesha wanataka kombe, lakini kuna mazingira ya wapinzani sasa nao. Ukiangalia Real Madrid msimu huu hawako katika kiwango kile sawa sawa, licha kuwa wao wanaamka kwenye mechi kubwa. Unaweza kurejea hata Atletico mchezo wao wa kwanza kupoteza kwenye ligi wamefungwa na Real Madrid, pia Real Madrid waliwafunga FC Barcelona. Barcelona unamuona yuko nafasi ya 6. Atletico ananufaika kwanza na ubora usiokuwa mwendelezo wa wapinzani wake, lakini pia na yeye mwenyewe kuwa kwenye kiwango cha kupata matokeo, maana ni timu ambayo haihangaiki sana kupata matokeo, licha kuna baadhi ya michezo wanatoka sare, kuna baadhi ya michezo wanapoteza, lakini hawahangaiki kwa maana ya kuwa ni watu ambao wananufaika na udhaifu wa wenzao na wanawafunga, na unaweza ukaona hapo hata kwenye msimamo wanaongoza, lakini wana alama mbili, wana michezo miwili pungufu ya wenzao. Kwa hiyo hicho kitu nacho kinawahakikishia kwamba wana nafasi ya kujipanga za, lakini tofauti kubwa inaweza ikaja ni kwamba namna ambavyo watakuwa kwenye mwendelezo ule sawa sawa, kwa sababu unajua Real Madrid, FC Barcelona ni moja ya timu ambazo zina uwezo wa kupambana, yani ni timu ambazo linapokuja swala la kushindania taji wanajua namna ya kulipigania na kulipata. Lakini ukirejea Atletico mara ya mwisho kuchukua kombe ilikuwa ni msimu wa 2013-14 ambao ndo walikuwa mabingwa na pia wakafanikiwa kucheza finali ya Champions League. Huenda msimu huu wanataka kurejea ile nafasi ya kuwa mabingwa kwa msimu huu. Kwa hiyo ni athari hiyo ni kama wanaamshwa FC Barcelona na Real Madrid kwamba mkiendelea kuwa na matokeo ya kusuasua, maana yake Atletico Madrid watakuwa mbali zaidi, kwa sababu hapo kwanza wana budget ya michezo mitatu ambayo inaweza ikawalipa kwa alama 6 na bado wanaongoza ligi. Kwa hiyo unaona hata akifanikiwa kupoteza hiyo michezo haitakuwa hasara kwao, kwa sababu bado watakuwa katika usukani.
Naam, bila shaka ni hivyo tu kuhusiana na ulingo mzima wa uhondo michezoni kimataifa.
Ya, ni uhondo wa michezoni kimataifa ya kwanza kwa mwaka 2021,
Unajua wakati mwingine unaweza ukasahau ukasema upo 2020.
lakini pia kitu cha msingi zaidi kwamba ni uhondo michezoni ya kwanza. Yani ukitoa kitaifa na kimataifa yenyewe ndio ambayo inafungua hiyo mianya. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi, mtazamaji endelee kuwa nasi. Kama alikuwa anafaidi kupata ule uhondo michezoni tu kitaifa, basi safari hii tunampeleka, tunasema kwenye sports package tunampeleka another distance, kwa maana ya uhondo michezoni kimataifa ndio imetufungulia mwaka, na itakuwa ni bumper to bumper tu, kwa maana ya kukuletea taarifa zote za kimichezo za kimataifa, iwe ni tetesi, matokeo ya michezo mbalimbali, misimamo na uchambuzi wa kina juu ya michezo ambayo itakuwa inaendelea. Kwa hiyo ni jukumu lake. UEFA Champions League itakuwepo hapa ndani ya uhondo michezoni kimataifa, Europa League, FA Cup, Copa del Rey, La Liga, Bundesliga, yani hatuachi kitu.
Kila kitu, yani mpaka tennis huko wapi.
Hatuachi kitu. NBA kwa wale wapenzi wa NBA basi waendelee kusalia hapa hapa, kwa sababu kote huko tutafika. Kitu cha msingi, endelea kusubscribe, Kushare, kulike na kucomment taarifa mbalimbali. Hii ndio timu yako ya kimichezo, mengi ya kimichezo yatakuwa hapa. Utakuwa na mimi Omari Hassan mzee wa Dimbani katika hizo hayo mambo, lakini pia striker makini Emmanuel Charles, top, tunasema top nini?
Top score.
Top scorer right footer, jezi yake nambari 7 mgongoni.
Nambari 7 inajulikana hiyo. Unajua ukivaa hizo jezi ni hatari, afu na huo mguu wa kulia unavyojua kufunga magoli. Unajua wakati mwingine inategemea umevaa jezi gani.
Inakuwa
Jezi ya heshima hiyo shehe.
mi
Anaivaa Cristiano Ronaldo.
jezi ina heshima kubwa, wamevaa watu wakubwa. Cristiano Ronaldo umemzungumzia, kina David Beckham wamevaa jezi hiyo, kina Ribery wamepita watu kadhaa kweli kweli, wameitumikia jezi hiyo na wamefanya makubwa kwa jezi hiyo. Sasa na wewe tarajie makubwa, lakini makubwa zaidi ni kutoka ndani ya Uhondo Michezoni kimataifa.
Hakika tutagusa kila kona ndani ya Uhondo TV na Uhondo Michezoni, lakini pia bila kusahau Sports Package ambayo itakuwa inakujia mwishoni kabisa mwa wiki kugusa yale ambayo yameweza kujiri katika ulingo mpana wa michezo kuanzia nyumbani mpaka huko kwingine kwa maana ya kimataifa. Asante, kama ambavyo tumekuambia majina yetu, tumekwisha kujitambulisha kwa uzuri zaidi. Nadhani tukutane wakati mwingine tena ndani ya Uhondo Michezoni kimataifa.